Amani ya Kristo iwe nanyi tena. Ni siku nyingine njema tunazungumzia neno la Mungu. Tujifunze na tujue tumepotelea wapi na tutarudi kwa njia ipi. Miaka yetu tunayoishi, watu wengi wanajua ni laana inawafuata, tumelogwa, tunaonewa, ni kwa sababu sina elimu, sina ujuzi, sina mtu wa kunishika mkono. Maoni ni mengi, malalamiko ni aina mingi. Siwezi kataa kuna ukweli mahali pengine na kuna mahali pengine ungemtangulisha Mungu, mambo mengine hungehitaji mtu wa kukushika mkono, hungehitaji elimu wala ujuzi. Hata mchawi angekuroga ni kazi bure. Sasa tutaelekea moja kwa moja katika kitabu cha Malaki. Katika kitabu cha Malaki tutapata kujifunza maandiko mazuri sana mahali pale. Malaki 4 inasema, inazungumza kuhusu laana na ni jinsi gani utaepuka laana. Ni Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Inasema hivi: kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawashukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa masisini. Nanyi mtawakanyaga kanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu. Katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Verse 4. Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyemwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam, amri na hukumu. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Fikiri tumepatana pale nilipoanza kwamba laana, uchawi, kuonewa, hauna mtu wa kukushika mkono. Sasa umeelewa vile kumeenda. Miaka yetu tunayoishi, hatuishi na wazazi wetu kwa heshima, kwa kuwatii, kwa kuwafuata. Tumekengeuka, tumekosana na wazazi. Hilo ni ukubaliane nalo. Mzazi akikwambia nenda hivi, wewe umeenda pande hii. Sababu umepata kakibarua kadogo, sasa hata hujali mambo ya mzazi. Hujui kama alikasirika na wewe. Kwa hivyo mioyo ya baba na mtoto inapoachana, laana itaipiga dunia. Ndio maana Eliya alikuwa atumwe kwa sura ya Yohana apate kurekebisha. Ndio unasikia siku ya Bwana kabla haijaja atamtuma Eliya akuje kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na watoto iwaelekee baba zao, yaani alete amani baina ya familia. Ambapo leo hii tukubaliane kwamba kweli wengi wetu hatuna uhusiano mzuri na wazazi wetu, hatuna uhusiano mzuri na watoto wetu.
Naye ni kwa nini? Ni kwa sababu tumetupilia mbali maonyo ya Mungu. Kipengele kinachofuata tutazungumza, tutaangalia pale Eliya alipotumwa alikuja kwa njia gani na alitoa maonyo ya aina gani. Kwa jina ni Mike Menda, na hata pale kwa YouTube utanipata kwa jina hilo. Ni vizuri sana ukinisapoti kwa kusubscribe, ukilike pia na una share pia kwa marafiki, ili ujumbe huu ufikie kila mmoja. Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi.